Hii ni Life TV, karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya Machi 18 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Na bila kupoteza wakati tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele: Samia asisitiza kuongoza kwa maono ya JPM, avunja rekodi kutekeleza bajeti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika FFC yaonya bei za sukari, mafuta ya kula. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika taja fursa kilimo, mikakati bandari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia Habari Leo limeandika TIRA yajivunia kushiriki miradi kimkakati. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi wa NASA 14, video ya Profesa J. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo ya March 18. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Rais Samia amwenzi hayati Magufuli na kutoa ahadi ya ujasiri, asema miradi yote aliyoianzisha itatekelezwa, awatoa hofu Chato, Watanzania watakiwa kusimamia haki na ukweli, JPM alivyokumbukwa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Miradi ya Magufuli na ahadi ya Samia ni SGR, bwawa la Nyerere, ATCL, hospitali Chato. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia Mwananchi limeandika Chadema waibuka na uamuzi mgumu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Nyama na maziwa kuleta hofu mpya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika alivyojipenyeza hadi kuwa mshauri wa rais. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mkakati wa Samia kwenye kilimo na mikopo ya vifaa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Samia kuendeleza mema ya Magufuli. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Askari polisi ajinyonga, habari katika ukurasa wa 4. Mfalme Zumaridi wenzake kizimbani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mgeja tumemuunga mkono Rais Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mradi wa JNHPP wafikia asilimia 56, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Biden, Putin ni mhalifu wa kivita, habari katika ukurasa wa 19. Huku gazeti Majira likiandika NMB e-Government Zanzibar za kubaliana makusanyo ya mapato, habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele, Samia watoa hofu wananchi wa Chato kuhusu miradi aliyoanzisha JPM. Ibada kumbukizi yafanyika, Mwinyi wadau waeleza atakavyokumbukwa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Sangoma asakwa kwa madai ya kumpa mjamzito mwanafunzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mbaroni tuhuma kusambaza video ya mgonjwa Muhimbili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele limeandika anusurika kifungo maisha jela kesi ya dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika ushindi mfululizo kicheko kwa Crop, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti Nipashe Jumaa ya leo limeandika Simba kumaliza makundi kibabe, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele Chadema ya saini mwafaka. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Samia atoa ya moyoni kifo cha Magufuli, aeleza ugumu alioupata kupokea kijiti cha uraisi, aongoza maelfu kumbukizi ya mwaka mmoja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Askofu Bagonza ajitosa mgogoro KKKT, habari katika ukurasa wa 5.
Lakini pia gazeti hili limeandika IGP Sirro ang'aka kwa nini? Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika madereva wenye ulemavu wamlilia Makalla. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5. Ronaldo balozi wa utalii Tanzania, habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia hayati Magufuli alitaka tujitegemee kiuchumi, ahidi kutekeleza miradi yote aliyoianzisha, sema na yeye anafuata mwelekeo huo huo. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi asema JPM ataenziwa kwa maono yake, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia anavyotekeleza maono ya Mwalimu Nyerere, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mradi wa umeme Mwalimu Nyerere wafikia 56%, habari katika ukurasa wa 5. Kigoma wafurahi mkoa kufunguliwa kibiashara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni Samia nafarijika miradi aliyoiacha Magufuli inakamilika. Autaja mradi wa daraja la Tanzanite kuzinduliwa hivi karibuni. Ahidi wanachato miradi yote kukamilika na kuizindua mwenyewe. Ahimiza wananchi kushiriki utoaji anwani za makazi sensa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Dr. Mpango Magufuli ametufundisha kumtegemea Mungu, kujitoa sadaka. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Mwinyi ataka Magufuli aenziwe kuchapa kazi, uadilifu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika waliosambaza video ya Profesa JICU mbaroni. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga wajibu mapigo Simba, Nabi acheka atangaza mechi za ubingwa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya KMC ligi kuu bara, ni Jumamosi Machi 19 saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mashabiki Simba waweka rekodi kafu, yaachana na Al Ahly Mazembe, kikosi cha paki mkakati. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni ASEC dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa Jumapili saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Kapombe apewa penalti, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia mdamu nusura ajiue da, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makipa wataja bao kali la Mayele Chama, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Mwanaspoti Ijumaa ya leo likiandika Premier League leo Ijumaa ni Wolves vs Leeds saa 5 kamili usiku. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Champion Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga inazidi kuimarika, striker Orlando mjiandae na kuja Yanga, ni yule aliyetamba AFCON, adai kumaliza mazungumzo na Yanga, combination yake na Mayele watani msahau ubingwa miaka 5. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makocha Afrika wafunguka, Simba itacheza fainali CAF, wakubali muziki, wakiri Simba ipo next level, Sako abebeshwa mabomu ya kuwalipua ASEC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bao bora Afrika la mpa jeuri Sako achimba mkwara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa wawili wapangua kikosi cha Nabi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi na mwezi ujao, Nabi awategea Simba dakika 180. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion, huku gazeti Champion Ijumaa ya leo likiandika ratiba hapa ni Aston Villa vs Arsenal ni Jumamosi saa 9:30 mchana, lakini pia Tottenham vs West Ham Ni Jumapili saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, hii ni Live TV, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya ambazo zinawekwa hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.